Na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Moja, utangulizi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Shule ya Msingi Kituku ipo katika kijiji cha Ntalamila chenye shule za msingi mbili, ikiwa ni pamoja na shule hii ya msingi Kituku ikiwa kwa namba EM 20470 na kufunguliwa mwezi Januari 2024. Shule ina jumla ya wanafunzi 352 wakiwemo wavulana 177 na wasichana 175. Pia ina jumla ya walimu watano, kati yao wanaume watatu na wanawake wawili. Shule hii umesaidia sana kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule ya msingi Ntalamila iliyokuwa na wanafunzi 1579 na sasa imebakiwa na wanafunzi 1229. Hivyo kutoa fursa zaidi kwa wanafunzi wenye umri wa kwenda shule kupata nafasi bila changamoto yoyote ya nafasi ya kuandikisha. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, mradi wa ujenzi wa shule mpya ya msingi Kituku uligharimu jumla ya shilingi milioni 450,390,000, milioni 447,500,000 kutoka serikali kuu kupitia mradi wa BOOST na shilingi milioni 2,890,000 zikiwa ni nguvu za wananchi. Fedha za mradi huu ziliingia kupitia akaunti ya shule ya mama ya msingi Ntalamila mwishoni mwa mwezi Aprili 2023, ambapo utekelezaji wake ulianza mwezi Juni 2023 na kukamilika mwezi Oktoba 2023.
Wa kamati ya kudumu ya Bunge ya TAMISEMI, waheshimiwa wajumbe, waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa, karibuni sana katika shule hii ya msingi ya Kituku ambayo mmejionea ninyi wenyewe uwekezaji mkubwa unaofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika upande wa sekta ya elimu, na leo tupo katika upande wa elimu ya msingi. Tunaona shule hii imejengwa ikiwa ni mwendelezo wa ujenzi wa shule nyingi za namna hii Tanzania nzima, kwa maana Tanzania bara. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mradi wa BOOST ambao ni mradi wa jumla ya shilingi trilioni 1.2 anafanya uwekezaji mkubwa sana wa kuhakikisha anaongeza miundombinu na anaboresha elimu katika upande wa shule zetu za msingi. Na Tanzania nzima ni wanufaika wa ujenzi wa shule hizi za msingi ambazo kimsingi ujenzi wa shule hizi unazingatia kupunguza umbali mrefu wa wanafunzi kutembea kufika mashuleni, lakini pia kupunguza msongamano. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule hii ya msingi ya Kituku inatokana na shule mama ya Ntalamila ambayo yenyewe ina msongamano mkubwa sana, wanafunzi takriban zaidi ya 1500. Na kwanza, kwa nini kunakuwa na msongamano wa namna hiyo? Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunafahamu jitihada za dhati kabisa za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanahamasika kuwapeleka watoto shule, na zile jitihada za kufanya elimu kuwa bila malipo ndio inayopelekea mwamko mkubwa wa Watanzania, wa wazazi kuwapeleka watoto shule, na udahili unaongezeka, na ndio maana uhitaji wa madarasa na msongamano unatokea kama hivi. Kwa hiyo sasa kutibu hilo, ndio maana miradi kama hii inakuja kupunguza msongamano, lakini kupunguza pia umbali wa wanafunzi kufika mashuleni. Kwa hiyo kwa kweli jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji huu mkubwa anaofanya katika sekta ya elimu. Na sisi kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa ni mashahidi na mashuhuda wakubwa sana wa uwekezaji huo kwa kufika kwenye shule hii ambayo shule ya msingi ambayo ina madarasa ya awali. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili halikuwepo hata kwenye shule zetu za msingi za zamani, hazikuwa na madarasa ya awali. Huu ni ubunifu na hii ni project mahususi kabisa ya yeye mwenyewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kunakuwa na madarasa ya awali ili watoto wetu wale ambao hawajafika umri wa kuingia darasa la kwanza wanaingia kwanza kwenye haya madarasa ya awali Kuanza kupata malezi na mafunzo ambayo mwisho wa siku yatawaandaa kwa ajili ya kuja kuingia katika darasa la kwanza. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, uwekezaji uliofanyika ni zaidi ya ujenzi wa madarasa ya awali 6800 Tanzania nzima, kwa maana ya Tanzania bara. Huo ndio uwekezaji ambao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameufanya katika sekta ya elimu na kwa upande huu wa elimu ya msingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefika na ninyi wenyewe mmejionea. Sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tupo tayari kwa ajili ya kusikia baada ya kukagua mradi huu wa shule.
Mkamba ni mbunge natokea Shinyanga. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na Mheshimiwa Naibu Waziri kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa. Kiukweli mimi ni mbunge wa upinzani, lakini nitakuwa tu nina roho mbaya nikianza kusema kwamba kazi haifanyiki. Inahitaji uwe na roho mbaya. Yaani madarasa ya awali 6800. Mimi nimesoma wakati ule kidogo, babangu alikuwa ni mtumishi. Nilikuwa nawaambia wabunge wenzangu kama kuna kitu kilikuwa kinanivutia kwenda shuleni. Nimeanza mimi awali nikiwa na miaka 4. Na nilikuwa nalilia kwenda shule kwa sababu ya darasa la awali lilikuwa lina midoli. Hicho ndio kilikuwa kinanifanya niende shuleni. Sio kwa sababu nilikuwa napenda hata kusoma, nilikuwa sijui. Yaani kutengeneza mazingira ambayo yanaweza kwenda sawa na saikolojia ya watoto wadogo. Tunaweza kuona ni jambo dogo, lakini kiukweli linahamasisha watoto kupenda shule. Kwa hiyo mimi nasema tu kwa nia ya dhati, nampongeza Mheshimiwa Rais, nawapongeza watumishi wa serikali, Mheshimiwa Waziri Mchengerwa kwa kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunajali rika la watoto wadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoa pongezi hizo, mimi ninayo maoni machache. Ili tuweze kumuonesha, kumtia moyo Mheshimiwa Rais kutafuta fedha, ili tuweze kumtia moyo Mheshimiwa Waziri, kumshawishi Mheshimiwa Rais kuleta fedha kwenye sekta ya elimu, lazima sisi watendaji tusimamie fedha hizi zinazokuja ili thamani ya fedha iendane na kile kilichopo katika site. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, najua huku ni mbali kidogo na tumetembea umbali mrefu. Material yanaweza kuwa yanafika kwa tabu kidogo, mafundi hawapatikani, lakini nimeona nyumba tu nzuri zimejengwa huku barabarani wakati tunakuja. Umakini uliotumika katika finishing ya jengo hili kwa kweli ulikuwa kidogo ni wa mashaka. Unaona kabisa namna wanaopaka rangi, yani mtu anapaka kwa sababu sio nyumba yangu. Namna wanavyofanya finishing kwenye ubao, yani kwa sababu sio kwangu. Hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli sisi hatuwezi kukubaliana nayo. Ili tumtie moyo Mheshimiwa Rais, lazima tuhakikishe kila unachokifanya unafanya kwa uadilifu na uzalendo. Lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kule kwenye madarasa kwenye shule ya awali kwenye vyoo hakuna maji. Sasa sema hapo wameandika nawa mikono. Penye kunawa penye hata maji yenyewe ya kunawa hayapo. Ni jambo dogo tu kwa mazingira haya, sio mpaka tusubiri mpaka mifumo ya maji iwekwe, fedha hakuna. Weka tu ndoo pale na tengi liko pembeni. Weka ndoo ndogo pale na kopo watoto waweze kujistiri. Lingine la mwisho Mwenyekiti, hili la jumla. Nimeona wakati naingia hapa wameandika hapo juu mradi wa Boost sijui nini nini. Mimi sisi tunajua kwamba huu ni mradi unatokana na Boost. Na tunajua huu ni mradi unatokana na fedha za Uviko. Wote tunajua. Hatuhitaji kutangazia umma wote kwamba huu ni kwanza unamchanganya mwananchi. Ni hize tu, andika tu jengo la utawala, shule ya msingi Kituku. Inatosha, lakini kuanza kuandika kuna sehemu walikuwa wanaandika mpaka madarasa ya Uviko. Unajua hata Uviko pia si neno zuri. Yaani tuandike tu kwamba hii ni shule na ni jengo la utawala. Kwenye makaratasi tunajua huu ni wa Boost, huu ni wa SEQUIP, hii ni Uviko, kuliko kuanza kuandika. Na ndio maana hata sisi tunapata tabu, kitu kinachotambulisha hii taasisi kwamba ni shule, yani hakionekani kama ambavyo mradi wa Boost unavyoonekana. Kwa hiyo mimi nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni la kawaida tu.
Kwa tumefika kuona moja ya miradi katika mojawapo ya miradi inatokana na fedha za miradi ya Boost. Kiukweli sisi kama kamati tulikuwa tunaona ni mbali kufika, lakini tumefika, tumefarijika sana kwa sababu tumekuta kitu kizuri ambacho kina impress na kuonesha kweli maono na dhamira Mheshimiwa Rais. Watu wa Rukwa na watu wa eneo hili mmetekeleza kwa vitendo. Sisi kama kamati tumeridhika, tumeona mradi umejengwa na mmejenga vizuri. Of course pamoja na kujenga vizuri, mapungufu lazima yanakuwepo, na tutasema mwishoni nini cha kufanya kwenye maelekezo ya kamati. Lakini mradi mmejenga vizuri, mmetumia fedha vizuri, milioni 450 mliokuwa mmeikadiria mwanzo, ikaja fedha zaidi ya milioni 480 na kitu kutoka serikali kuu, na mmeitumia vizuri. Kwa kiukweli tuseme kwamba mmefanya kazi kubwa nzuri, tofauti na wengine ambao wanaweza wakajenga mradi na fedha ikapungua wakaishia njiani. Lakini nyinyi mmejitahidi kile mlichokiomba kikafika.
na mkatekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo tunachukua na kwa niaba ya kamati tuwapongeze sana uongozi wa mkoa, lakini pia tupongeze sana uongozi wa shule hii ambao uko chini ya mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu, hongera sana. Hongera sana na kiukweli umefanya kazi nzuri sana. Na kimsingi tuseme tu kweli maeneo mengi ambayo simamizi kwa kweli kukamilisha kuhakikisha jengo linakamilika kwa kiwango cha fedha ambacho kilikuja kutekeleza mradi huu. Lakini sisi napo kama kamati tunaungana na Mheshimiwa Naibu Waziri kuendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu kama mlivyosikia ni mwendelezo wa maeneo mengi na sisi tunapita tunaona kwa macho fedha nyingi inapelekwa sasa hizi kwenye miradi ya shule, na kiukweli Mheshimiwa Rais amedhamiria sana kuwasaidia wananchi na watoto ambao walikuwa wanateseka miaka hiyo ya nyuma. Sisi ni mashahidi kwenye majimbo tunayotoka, sio hapa tu peke yake. Kila mahali tunapokwenda tunakuta alama ya Mheshimiwa Rais. Kwa sisi tunaendelea kumpongeza, tunaendelea kumwombea maisha marefu ili Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha marefu pamoja na viongozi wote wanaomsaidia, ikiwemo Mheshimiwa Waziri wa wizara hii ambao kimsingi na yeye yupo katika mazingira ya kusimamia na kutekeleza maono na dhamira ya Mheshimiwa Rais. Lakini hata nyinyi viongozi wa mkoa tumeona hapa namna mnavyoendelea kupambana kusimamia ile dhamira na maono ya Mheshimiwa Rais. Kiukweli hongereni sana katika hili. Sasa baada ya hayo tulikuwa tuna mapendekezo mawili ambayo kimsingi yanaweza kuwa ni maoni na mapendekezo kwenu kuyafanyia kazi. La kwanza ni kuendelea kuhakikisha kwamba shule hii inatunzwa na mhakikishe kwamba uzuri na malengo yale tuliyosema Mheshimiwa Rais yanatimizwa. Si hatutarajii baada ya muda mchache tuje tena baada ya kurudi hapa tukute shule hii haitamaniki, imechakaa na baadhi ya miundombinu haifai tena kwa watoto kuitumia. Kwa ni imani yetu kwamba mtaitunza vizuri ili kuendelea kukidhi na kuenzi yale maono na dhamira ya Mheshimiwa Rais. Lakini la pili ambalo tutamani tuseme, mwalimu mkuu amesema na hakuisema kwenye hotuba yake, lakini ameisema tukiwa tunamhoji kwamba mwaka huu kapata uandikishaji wa watoto wengi. Kwa ni tuchukue nafasi kumuomba rai ya mkurugenzi kuhakikisha kwamba wale watoto waliopatikana kwa wingi ambao wanaenda kuanza darasa la kwanza, ahakikishe wale watoto madawati yanapatikana. Kwa sababu changamoto moja ya mwalimu amesema atakuwa na upungufu wa madawati si chini ya madawati 20. Kwa tunaamini kabisa kwamba mkurugenzi hili ataona namna ya kumsaidia. Shule hii ni nzuri, haitapendeza watoto waanze darasa la kwanza na wakae chini. Kwa ni imani yetu kama kamati kwa mkurugenzi ataliona hili alibebe na aone namna ya kulifanyia kazi. Lakini la tatu, kama ni kweli hapa hakuna maji, basi mkurugenzi naye pia aone namna ya kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapoanza mwezi wa kwanza kwa kushirikiana na nafikiri kuna RUWASA huku, nataka niamini hivyo, wanahakikisha hii shule angalau imepata maji safi na salama. Haitakuwa nzuri kama kweli shule nzuri kama hii alafu haina maji, manake itaanza kuchakaa kabla ya muda wake kufika. Lakini pia sio salama kwa afya za wale watoto wadogo ambao kweli mmeandika pale nawa mikono alafu hana ambacho anaweza kumsaidia kunawa. Kwa hiyo sisi kama kamati tunashawishika na kumwelekeza mkurugenzi aone namna ya kushirikiana na watu wa RUWASA kuhakikisha angalau shule hii maji yanapatikana kwa urahisi. Lakini la mwisho, lazima twende mbele na tukubaliane na hili kwamba pamoja na haya mazuri mnayoona, yupo mtu ambaye anawapambania wananchi wa eneo hili. Yuko mtu ambaye ana struggle kuhakikisha kwamba shule hii inapatikana. Na niombe nichukue nafasi hii, mwalimu mkuu, kwenye hotuba yako tumeona kwenye taarifa yako mambo mawili tu ambayo yamekosekana. Moja ilikuwa ni jina la mwenyekiti, mwenyekiti wetu wa kamati. Sasa ile kwa kuwa mmesharekebisha, lazima mjue mwenyekiti wetu anaitwa nani, ili itakapokuja kama kamati basi huo na madresi mwenyekiti kwa usahihi na kwa jina lake. Lakini la pili ni kumtambua mbunge wa eneo hili, kwa sababu mbunge wa eneo hili Vincent Paul, nyinyi mnajua kabisa kwa kazi kubwa ambayo amejitahidi, amehakikisha kwamba shule hii inapatikana kwa nguvu zake yeye kama mbunge. Kwa hiyo niombe kwa kuwa wananchi, nimwambie mwenyekiti wa kijiji yupo na wananchi, endeleeni kumwenzi, bila yeye hii shule isingefika eneo hili. Nyinyi ni mashahidi. Kwa hiyo mnapoendelea kumsemea, tunapoendelea kumsemea Mheshimiwa Rais, msimwache kumsemea Mheshimiwa mbunge. Sisi ni mashahidi. Kuna baadhi ya maeneo mimi shule nzuri kama hii mradi wa Boost, mimi nazo miradi ya SEQUIP sijafikisha miradi ya Boost, lakini nyinyi amewaletea kwenye eneo lenu hili. Kwa nendeni mkijua kabisa kwamba wapo watu ambao na wenyewe wanahakikisha wanaposema wizara inawasikia mawaziri, lakini Mheshimiwa Rais naye anasikia na analeta fedha kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo baada ya haya machache ambayo tumeyazungumza, tuchukue nafasi tena kuwashukuru sana uongozi wa mkoa, na niseme tu sasa tuko tayari kuendelea na